Stori kubwa toka jana ni ya mtoto wa Kajala, Paula, na mengi sana yamejitokeza, mengi sana yamezungumzwa, lakini Mange naye hakusita kutia neno katika jambo hilo. Ameposti picha ya Ray Vanny na kuandika alichoongea Hamo, although kaongea kwa bifu zao, ila it's 100% correct. Ni lazima Ray Vanny achukuliwe hatua. Hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Zile video zimemdhalilisha mno yule mtoto kwa kiasi fulani, zimemharibia future yake. Ray Vanny kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake, mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi, ni lazima Ray Vanny achukuliwe hatua. Hakuwa na haja ya kuachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. Toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila muhusika mkuu tunamwacha. Aliyeposti video ni Ray Vanny, huyu ndo wa kulaumiwa. Number 1. Tukiachana na Ray Vanny, Kajala acha upumbavu wa kumtupia lawama Hamisa. That was the most stupid defense I have ever seen. Yaani hakuna mahala ulipojilaumu wewe kama mzazi wala Paula, lawama zote umempa Hamisa. Kitu ambacho ni uongo mtupu. Zile video alizoachia Vanny sio mapenzi ya siku moja yale, ni mapenzi ya muda. Leo hii binti yangu Boke akipatwa na janga, no matter alikuwa na nani au wapi, nitajilaumu mimi mama yake na baba yake tu. Sisi ndo wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine. Hebu take responsibility Kajala. Mbaya kati ya vyote, unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. That was really bad. You really disappointed me kumsingizia Misa ili watu wakuone wewe victim, waache kukulaumu. Kajala, inabidi umuombe Misa msamaha. Umemkosea mno, tena msamaha uwe public. Conclusion ni kwamba wananchi, acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue. La sivyo wanaume wataendelea kuwadhalilisha mabinti zetu sababu hakuna wanachofanywa. It doesn't matter malezi gani Kajala alimpa mwanae. Kuna watoto geti kali kinoma na wanabeba mimba. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia, mpaka nyimbo kamtungia mtoto mdogo bila aibu. Lazima serikali imchukulie hatua Ray Vanny ili iwe fundisho kwa wanaume wenye tabia kama zake. Ni mengi sana Mange ameyazungumza hapa, na mengi kiukweli ya muhimu na ya maana sana. Alichokiongea ni mimi ninakisapoti kwa 100% kwa sababu mimi ni mama, pia nina watoto, nina mabinti. So kuna muda unajua inafika tuangalie kipi cha kukitetea, na tunajua ile kuongea na kumkandamiza huyu, kumkandamiza huyu, lakini ifike muda tuongee ukweli na kulichukulia hili jambo katika uzito mkubwa sana. Wewe kama mama na wewe kama mzazi, hebu tupia komenti yako hapo chini nione mtazamo wako katika hili jambo, unalichukuliaje?